Nishawahi kukutana na watu ambao seme ni marafiki, sijui naweza nikasema kitu kama hicho, au watu ambao nafahamiana nao. Unakuta mtu yupo kwenye mahusiano hata miaka 5, miaka 7 pengine, alafu anakuja kushtuka pengine huyo boyfriend wake ambaye alikuwa nayo miaka yote hiyo amekuja kuoa mtu mwingine ambaye labda ndani ya miezi 2 tu baada ya kuachana. Sasa huwa wanajiuliza pengine huwa wanakosea wapi, na unakuta wakati huo baada ya kuachana akaenda akapata mtu mwingine akaingia naye kwenye mahusiano akavuka stage mpaka kwenye ndoa.
Nimeona kwa watu, kwa marafiki, nimeona kwa ndugu, uchumba ambao unakaga miaka mingi sana kuja kuoana, it's very rare. Kwa sababu anasemaga hata msemo wa Kiswahili unasema nini, ukimchunguza sana umri sio?
Bata ukimchunguza sana huwezi ukamla.
Ukimchunguza, yes. Kwa sababu hakunaga perfection kwenye maisha, yani hakuna mtu ambaye yuko perfect. Kwa hiyo the more unaendelea kumchunguza mtu, kuna vitu ambavyo utakuja kugundua, yani kuna vile tuseme ni madhaifu madogo madogo ambapo itakuja atakutana off kabla ya ndoa. Sio kitu kibaya kuchunguza, lakini usimchunguze mtu sana, kwa sababu ukimchunguza mtu sana waga haileti mwisho mzuri.
Okay.
Haileti mwisho mzuri. Yes.
Okay.
Na mara nyingi ukija kuangalia watu ambao wanakaa kwenye mahusiano miaka 7, yani ndoa kuja kufungwa ni mara chache sana. Na ndio maana nasema anakaa na mtu miaka 7, baadaye anakuja anamuoa mtu ambaye amekutana naye miezi 2. Lakini kwa mwanaume waga anamjua mtu atakayemuoa muda mfupi tu baada ya kukutana.
Siku ya kwanza.
Inaweza ikawa sio siku ya kwanza.
Inawezekana au ni maigizo tu. Kuna mtu anakwambia yani wewe
Inaweza ikawa siku ya kwanza na inaweza ikawa sio siku ya kwanza, lakini mara akikutana naye muda mfupi tu anajua.
love at first sight wanasema. Mtu umemwona mara ya kwanza.
Hiyo pia ipo, hiyo pia ipo, lakini miaka 7
Kwamba ushajiuliza ukagundua okay fine, huyo mtu tunaweza tukamove.
ya miaka 7 it's too much kwa uchumba. Ndio maana naulizaga, yani mimi mtu akiwa na uchumba miaka 7 namuuliza mnalima kitu gani? Kwa sababu matikiti analima miezi 4.
Nafuga kuku.
Ng'ombe yani hamna, yani mchicha wiki 2, labda mikaratusi.
Mchicha wiki 2.
Miaka 7 yani.
Lakini hii haimalizi ukweli kwamba lazima kuna mambo unatakiwa kuzingatia kabla ya kuingia na mtu kwenye mahusiano.
Yes. Yes, hicho ndo.